Kiongozi wa chama, mbunge wa eneo hili anaitwa Profesa Ndakidemi. Nimebaki nimemshangaa sana. Kuna habari yake imetoka mwezi wa 6 mwaka huu, mwezi wa 7, anasifia bajeti ya serikali. Wanamoshi vijijini, niwaambieni, Profesa Ndakidemi bajeti anayoisifia iliyopita ni trilioni 49. Anasifia kati ya trilioni 49, trilioni 34 ni kwa ajili ya kujilipa mishahara, kwa ajili ya wana CCM kunywa chai, kwa ajili ya kujipeleka outing na mabebi zao Dubai na kwingine. Alafu mbunge wenu ameisifia. Alafu kati ya hiyo trilioni 14 tu, trilioni 10 ndio inaenda kwa wananchi, lakini 34 yote ni matumizi ya kawaida na bata ambazo viongozi wa serikali ya CCM wanajipa. Alafu na wewe mwanamoshi vijijini unahisi una mbunge. Aibu kubwa sana. Kilichonisikitisha zaidi ni profesa yule anasifia bajeti ambayo asilimia kubwa ni ya matumizi mengine, alafu asilimia ndogo ndo ya wananchi. Hamna kitu kimeniumiza kingine. Nimekaa pale nikaangalia Profesa Ndakidemi anasema serikali ya awamu ya 6 inajidhatiti kumaliza tatizo la maji. Yaani mpaka leo kiongozi wa chama, watu wa Moshi vijijini wanalia maji. Alafu eti mna mbunge ambaye anasema, na amesema hayo maneno juzi tu tarehe 22 mwezi wa 3 2022, kipindi mkurugenzi wa MUWASA anampa taarifa. Sasa ilitoka milioni 486 iboreshe miradi ya maji Moshi vijijini. Ile fedha wakatumia kuanzisha miradi mipya. Mpaka sasa hivi wana Moshi vijijini wanalia maji, hawana maji, wanateseka na maji. Alafu anakuambia serikali ya awamu ya 6 imejidhatiti na anajiita profesa. Na muheshimu kwa elimu yake, ila sitomuheshimu kwa sababu hawatendei haki wana Moshi vijijini. Angekuwa anawatendea haki, angehakikisha kuna maji, angekemea sana sana bajeti iliyopita, maana asilimia kubwa ya bajeti ni ya kula bata badala ya kumsaidia Mtanzania. Ndugu zangu wanakilima, CCM imekosa hata huruma kwa Mtanzania. Inaona ni bora wao wajinepeshe na matumbo yao, nyinyi mkiwa mnateseka, wakati nyinyi hizi biashara mama zangu mnazofanya, iwe unauza nyanya, iwe baba yangu pale anauza samaki, iwe dereva wa bodaboda, chochote unachokifanya unalipa kodi. Kwa hiyo yaani kodi zako ndio zinaenda kuwaneemesha wao na kujilipa mshahara na kula bata. Alafu wakitaka kukutendea wewe jambo zuri, wanaenda kukinga bakuli, wanaenda kukopa, ili kesho kutwa waje sasa kukuminya, wakuletee matozo ya simu, wakuletee sijui matozo ya kwenye umeme ambayo yanawatesa sana. Ni kwa sababu serikali inakopa alafu inakula kodi zenu. Alafu Profesa Ndakidemi anasifia bajeti hiyo. Na niwaambie tu, hata hii miamala ya umeme mnayonunua mnalia kuna makato makubwa. Alikaa pale bungeni akasema ndio kwenye bajeti, na ndio maana mnapata shida na makato makubwa na makodi makubwa ya umeme. Jamani, huu ni mwaka 2024, tunaenda 2025. Ni muhimu mjue huyu chawa, hiki kirusi, ili dubwana linaloitwa CCM haliwafai, litaendelea kuwatesa, litaendelea kuwaumiza, kwa sababu wao wanajali matumbo yao, hawamjali mwanamoshi vijijini, hayamjali mwanakilima, hayamjali mtu yoyote. Wako tayari nyie mteseke, wawe washibe. Ndio maana kodi zenu wanakula nazo bata, Alafu mkitaka maendeleo wanaenda kukopa, wakinyimwa hamna maendeleo. Wanakilima, ninawaomba mshituke.